Mchezo wa ligi kuu ya NBC, Kagera Sugar akiwakaribisha Fountain Gate. Wachezaji wa timu zote mbili wakiongozwa na manahodha wao kuingia uwanjani. Ni muda tu ambao unasubiriwa kuruhusu mechi hii kuanza. Jafet Smart ndiye atasimama katikati kusimamia sheria 17. Lakini kikosi cha Kagera Sugar kina mabadiliko ya wachezaji watatu kutoka kile ambacho kilipoteza mchezo dhidi ya Tabora. Lakini kwa upande wa kikosi cha Fountain Gate mabadiliko ni wachezaji 7 kutoka kile ambacho kilipoteza kwa Ken Gold, ya watu ambao wanaendeleza soka la Tanzania kwa kuwa na miliki wa baadhi ya timu katika mpira ambao tayari ushavushwa kwenda upande wa pili. Aingizwa cross ndani, Chalamanda anakamata huo mpira. Kandala amezungusha ule mpira ndani kuja nafasi, anakwenda kucheza John Nobo. Amekutana na mchezaji wa Kagera Sugar, kwa ameondoka kwa wakaenda kukutana, aligongana naye Jafet Smart, akionekana kushindwa kuendelea mara baada ya kupiga ule mpira. Ni hapo ilipoanzia alipokwenda juu na kugongana na mchezaji Halifa Nolo, mpira ambao aliuzungusha Cleophas Mkandala, lakini imeonekana kuwa ngumu kwake John Nobo kuweza kuendelea, goti lile ambalo lilikwenda kumgusa. Mmoja ya makipa wa kimataifa ambao wanacheza soka hapa nchini, Rashid Ibrahim
Dakika ya 10, John Noble, goalkeeper Fountain Gate.
anaingia kuchukua nafasi ya John Nobo. Amekutana wachezaji, akiondoka na kaenda kufanyiwa foul. Ilitazama hapo hivyo namna ambavyo Eli Mokono aliingia kwa Cleophas Mkandala, huku tiba ikiendelea pia kwa John Nobo. Imepigishwa pasi mpito kwa Abdurazak Salum kwenye nafasi na vile wanaondoa kirahisi Kagera Sugar. Chalamanda anakaa vyema mpira ambao unamtoka, lakini anakamata kwa mara nyingine tena kwa jaribio zuri sana la Sadiq Said, lakini Ramadhan Chalamanda aliweza kuchukua tena katika pasi nzuri sana ambayo ilipigwa. Abdurazak Salum akafanya kila kitu kwa uwezo wake, lakini pasi yake tu haikuwa katika eneo sahihi kwa mchezaji ambaye alimkusudia. Mlinzi wa kushoto Swedi Hussein amezungusha moja kwa moja kwenye nafasi, jaribu naambiwa sina shaka ni mkojo penalty, mwamuzi amefunika. Swedi Hussein alijaza mpira ndani ule, pambana kuangalia nini kimetokea. Wachezaji wote wa Kagera Sugar walinyanyua mikono kwamba mpira ulikwenda kwenye mikono ya Jackson Shiga. Tazama ulivyoguswa ule mpira, mwamuzi kuamua, alitumia mkono wake, anatazama kwa umakini zaidi. Hasa nafasi kwake hiyo tayari amekwisha ruhusiwa. Peter Lwassa, bao kwa Kagera Sugar limenyanyua ari katika benchi pia kama inavyoonekana. Mganda anayefanya balaa kwenye jezi ya Kagera Sugar licha ya kuwa katika nafasi ambayo hairidhishi,
Dakika ya 21 ya mchezo, jezi namba 20 Kagera Sugar, Abdurazak Salum Athmani anapata goli la kuongoza
anaonesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Peter Lwassa amempeleka ndiko siko Rashid Parapanda,
kwa njia ya penalty. Kagera Sugar 1, Fountain Gate.
onyesha saa jaza mpira ambao unakataa. Mlinzi wa kulia Datus Peter mimi na cross ile kwenye nafasi, unarejesha katika eneo la kucheza Akefa, lakini anashindikana ile, anaambia nini? Penalty!
Another penalty. Penalti ya pili kwenye mchezo. Alinyonga cross ile Datius Peter, ukarejeshwa kwenye eneo la kucheza na Peter Lwassa. Haya, Kasim Feka alipiga mpira ule mkono ukiwa juu wa Laurian Makame. Kati anapiga hapo, tazama mkono mlinzi na nahodha wa Fountain Gate haukuwa katika eneo lake la asili. Mwamuzi amepuliza. Peter Lwassa, niye Peter Lwassa anatumia vyema penalti zake kwa 100%.
Dakika ya 33 ya mchezo, Kagera Sugar wanapata goli la pili kupitia jezi namba 20 Peter Lwassa, dakika ya 33.
Bao lake la 7 ili anafunga kwenye jezi ya Kagera Sugar. Anaendelea kuonyesha kuwa yeye ni wa tofauti. Amepiga pale pale alipotoka mlinda mlango Parapanda, na anakwamisha na kuandika bao la pili.
Kagera Sugar 2, Fountain Gate 0.
Inakamilika kwa kusikia filimbi ya Jafet Smart. Kwanza filimbi ndio hiyo ambayo umeisikia ikituanzishia dakika 45 zingine.
Kipindi cha pili kina
Cleophas Mkandala jaribu kunyanyua kwenye nafasi, Peter Lwassa kwa anatafuta hat-trick. Pia ambaye amecheza mlinda mlango Rashid alipita pale pale Peter Lwassa, lakini kipa akaifanya kazi yake na wameanza kona fupi haraka haraka, inanyuliwa tena, wanaondosha Fountain Gate. Kambenga arejesha kule Cleophas Mkandala nje. Salum Kihimbwa kwenye nafasi, Kihimbwa anakamata kipa Mwijage
Kagera Sugar wanafanya sabu mbili kwenda nje
ameingia kuchukua nafasi ya Cleophas Mkandala. Haya, pitisha pasi nzuri sana kwenye nafasi kwa Peter, anakamata kipa ule mpira
Cleophas Mkandala, jezi namba 10, Eric Mwijage, jezi namba 29.
na yupo chini, pengine aliguswa wakati
Pia dakika hiyo hiyo ya 60, jezi namba 7 anakwenda nje Nolo Khalifa, na kuingia jezi namba 54 Hija.
kwenda kucheza mpira, nyanyua ile miguu yake na aliguswa. Haya, tiba ikiendelea kwa wachezaji wa timu zote mbili, kipa wa Fountain Gate Rashid Parapanda sambamba na Peter Lwassa mshambuliaji wa Kagera Sugar. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ya Peter kwa kwenda kwa Peter, ikionekana kuwa vyema. Kinachofanyika ni jezi tu ya kipa kwenda kupewa ambaye atakwenda kukaa ndani. Amevaa gloves zile za mikononi Mtenje Albano. Haya, Mtenje Albano ndiye ambaye atakwenda kuanzisha mpira baada ya kipa kutoka. Hii ni ile ya kwanza ambayo alitoka John Nobo baada ya kukutana na mlinzi wa kati, lakini hii ni ya pili kwa kipa mwingine Rashid Parapanda baada ya kukutana na Peter Lwassa. Hapo ndipo ambapo walikutana na akapata dhoruba kwenye mguu wake. Saidi Mbati anyua cross ndani na control, bado Salum Kihimbwa anajaribu, anaambiwa mpira si foul. Haya, Peter Lwassa anajaribu, Peter Lwassa anacheza Mtenje Albano, kona hayumo ama hayumo, akiwa anatafuta hat-trick yake, lakini Mtenje Albano anakataa.
Enda safirisha mpira pembeni kabisa kwa Eric Mwijage. Mwijage Eric anaweka pasi ya ndani huku Mtenje Albano unamtoka ule, unaondoshwa. Ruhusiwa mpira ambao unapigwa moja kwa moja, anaocheza Mtenje. Anarejesha kwake tena kwenye nafasi, lakini anashindwa kutumia vyema mpira, goal kick. Chomo iliyoelekezwa kwenye lango lake yote. Inaonekana kuwa thabiti kuicheza. Nafasi hiyo nyingine akashindwa kuitumia vyema Mohamed Salum na wakaipoteza. Jecha anajaribu tena, naguswa, mpira unatoka nje, naambiwa ni kona. Ameacha eneo zuri, na kwa cross ya chini chini anapangua Mtenje Albano. Inasetiwa tena katika eneo lao la hatari. Eric Mwijage. Mwijage anapangua tena Mtenje. What a performance! Kupongeza anachokifanya Mtenje Albano kwenye eneo lake la kipa. Chukua nafasi ya Rashid Palapanda, hata wenyeji pia wanapongeza. Haya, Mafie ninginiza cross nyingine ndani, ukanapangua kwenye nafasi, anaweka ile mpira ambao anababatiza. Amepewa faida Kasim. Hii ndio nafasi nyingine, Eric Mwijage anajaribu kutafuta nafasi, akaachia fataki ile, Mtenje Albano akaondoa. Pasi nzuri ya kisigino, ameingia kwenda kucheza ule mpira. Frank Kinaambiwa tayari mpira ushatoka nje. Kagera Sugar wanaanzisha kona fupi haraka haraka. Haya, anaondoka Deogratias Mafie, weka vipas kwenye nafasi tena, anaacha mpira unatoka nje, kona nyingine. No. Wameanza tena haraka haraka, Eric Mwijage. Eric Mwijage anapangua Mtenje kwenye nafasi, anaandika bao la tatu. Mlinzi wa kati Salehe Kambenga alisawazisha bao dhidi ya Singida Black Stars pale Singida kwenye mchezo huu dhidi ya Fountain Gate na kutanua wigo wa Kagera Sugar. Mpira ambao ulimtoka mlinda mlango na akaupitia kwenda kuandika goli la tatu.
Kagera Sugar wanapata goli la tatu kupitia kwa jezi namba 12 Salehe Seif Feruz.
Salehe Kambenga shindwa kudaka ule mpira. Pasi pembeni kwa Datius Peter, vile vile anaichonganisha ndani kwenye nafasi, anakamata Mtenje Albano. Basi rejesha mpira chini. Haya, Jafet Smart, mwamuzi ambaye anapuliza filimbi kukamilisha mchezo ambao unamfanya Kagera Sugar kufikisha point 15, lakini bado yupo nafasi hiyo hiyo ya 15 ya pili kutoka chini.
Dakika 90 za mchezo zimehitimishwa na mkwenda cha refari. Matokeo ya mchezo: Kagera.
Ni full time kutoka uwanja wa Kaitaba Kagera, Kagera Sugar 3 Fountain Gate 0.